Kuikataza paske hauko parti politique, hauko association. Wewe unaona kibaya, unasema hiki ni kibaya, unawaambia ni kibaya, hivi tumpate solution. Kama ni kizuri, tunakupigia mikono. Haitaisha. Niliambia gavana, nilimuuliza na akaniambia no, mimi kama nilisema hivi kulikuwa mashida fulani fulani na nini. Mimi nasema ni watu wanaweza kukosa, mtu anaweza kukosa, mtu anaweza kafanya hivi, lakini sio kusema kumalisema kumaliza, utasema watu wanyamaze wasiseme. Na hii mambo wakati ilianza hapa, mnajua kwa nini tulianza. Tulianza hapa Furu, tulianza paske shi tulikomana na wasoda, shi tulikomana na gendarmerie nationale hapa Furu, mnajua. Sasa ilikuwa nakuwa wakati wazee wanatoka wako wanashuka Beni na makinga pale, unaona tu musoda mmoja, mgendarme mmoja anashimama naambia yo papa yaka pesa mbongo. Unaona papa anasema anatosha franga, anamtosha mfuko, anampatia. Banasema hauna ingine franga, anasema hapana papa, na zingine ziko msosete. Anatosha msosete, anapatia soda. Ndio tukasema kwa nini hao watu wanawatesa? Njo tukaanza kuwashimamia, kuambia mwezi mkatesa tena population, inaomba tuanze tuseme na nyie. Na pale njo tulianza ile mabitu ya magroupe de pression kuonesha tracasserie kuimaliza. Sasa mimi ndawaambia kuwafanya biashara hapa, watu wameniita sana, watu wananiambia kama kunakuwa wanaita polisi kama crime oui, polisi kama LCC crime économique. Wananiambia leo ni kila siku wako wanaita wafanyabiashara hapa, wanajitransforme kukuwa service ya économie. Sasa mbona hii service mimi sioni Kinshasa? Pourquoi hapa tuko mshida papa, msitusonge songe sana. Kama ni kweli mimi ndaonana nao, kama ni kweli, jua anasema ni polisi iliko ya teketeke. Kama ni kweli wako wananyanyasa wafanyabiashara hapa, minute près tutaita ministre ya intérieur, naye ni mtoto wa Nord Kivu, tutamwambia ministre ya intérieur Jacquemain Shabani, watoto wa Butembo wanawanyanyasa polisi yako, paske ndio mkubwa wa polisi, na tutapata solution. Mais tutaanza kuchunguza na kuuliza, tutaonana na wafanyabiashara ili tujue kama ni kweli. Tena problème ya warulaje ngali, problème ya kusumbua tena warulaje ngali, eske ni kweli? Mimi nilifanya na hii ndaangalia. Mimi natokea Beni, kama mtu anafanya kizuri tafadhali mupatie nani. Beni hakuna tracasserie. Beni roulage mina tutaambia kama ni kweli, tutaambia gouverneur, tutaambia vile ministre ya intérieur ya Kinshasa wakamate wale wa polisi wanaopatikana Beni wakiwa wafundishe wa hapa namna gani wanareglementaka barabara. Tutamwambia, hatutaogopa paske hii tracasserie inatoka, unaona hii tracasserie haiko ya leo tu, inaanza na bere, inaanza na bere ya siku ya Mobutu. Hapa tu tunafaka hivi, c'est quoi? Tutaita wakubwa, hata inspecteur général leo tutamuita kumwambia kunakuwa shida. Kama ni kweli shipeke, tutaangalia kama ni kweli. Sasa wandugu, nilisema kidogo kubitu ya wa ADF. Unajua wanachinja watu kila siku Manguredjipa, Wanachinja ngambo ya Buinga, wanachinja watu, wanachinja watu pande zote huku, ni kila siku wanachinja. Na Butembo imekuwa kaya wa déplacés, watu wameisha pembeni kukuya huku, watu wakishaisha kukuya huku, kila siku tunaandika kwa parlement, tunaandika kila siku tuelezee hii mambo. Pourquoi watu wako nakufa? Jeshi wako wapi kupigana na hao watu? Polisi wako wapi kupigana na hao watu? Wakati tunasema tuanze tusimulie basi ku parlement, tafadhali, tafadhali ku parlement, tafadhali tuelezee hiyo mambo, watuambie kwa nini. Tuite ministre ya défense, tuite ministre ya intérieur, tuite ingine maservice yote, hata wakubwa wa polisi wakuwe wakutuambie kwa nini watu wanakufa kule. Tulikuwa tukiandika kila siku, tuko tunaandika kila siku, wanakatala kusema tusimulie hiyo mambo. Paske mimi niwaambia hapa, kama niliandika sijui ile wanaita ma question écrite, tuko mbali kuiandika. Mais wakati tueleze, paske nguvu ya député ni wakati munaleta ule mtu mbele yenu na munaeleza naye, munafanya discussion kumuonesha shida yenye inapatikana kule. Ilikuwa nini? Ilikuwa tu président wa assemblée anakatala. Niliandika siku mingi anakatala, nikafanya hivi anakatala. Mimi nasema sasa, huko nakatala nini? Tusisimulie vitu ya vita humu ndani ya assemblée? Juu ya nini huko nakatala? Kama unakatala, maana yake unajua hii mambo iko namna gani, wala huko nabo hatusahau problème ya ngombe ve mangombe 20 ulitumaka huko kwa James Kabarebe. Tunasema unakatala kwa nini? Tukasema kwani unakatala papa, tunakutosha. Njo mulisikia ile fujo yenye ilikuwa, tulimuondosha na alitoka, leo haiko. Na ile tunawaambia wote wenye wako nakatala kufanya kazi yao, nao vile vile tutawatosha. Mtu asiwaonee. Niliambia hiyo mambo, niliambia gavana, gouverneur. Mara hiyo sijui kama munaweza katala kumuona. Tulikuwa naye hapa, tulianza ili tu ya magroupe de pression, tulianzaka naye hapa avant rébellion ya AFDL. Munamwita Kakule wa sahani. Chino na chino si chitaendeka. Mimi nawaza hizi kuwaogopesha. Est-ce que munaona gouverneur? Est-ce que munamutafutaka? Munamuitisha hapa. Munamwambia shida hii, wala munashuka Beni, munamwambia shida hii. Wako pale juu yenu kuwaprotéger. Hakuna intimidation. Vitu mingi wanaweza kukamaliza hapa. Hapana. Ni kweli gouverneur ni soda, lakini anawachunga nyie, munenda muona, munasema naye. Tunawaza, mimi nawaza kama nilikuwa namuonesha niambia hivi, ningemwambia kuya hapa aseme na nyie. Mais tutamwambia akuye naye ashimame hapa asikilize shida yenu, tutamwambia. Mara hiyo hawezi hata kidogo kutuogopesha. Na yeye peke alikuwa hapa, alikuwa ana réclamer hapa mbele ya kuwe soda hapa, naye alikuwa anashinda hapa kuréclamer. Mnamjua? Mnajua Eva? Alikuwa hapa naye kabiro kalikuwa pale yulu naye kuréclamer. Hapa nafaa hivi, nafaa hivi. Tutamuita naye akisema na nyinyi na mumalize. Kama kuko shida mnaimaliza.
Unaenda waka mzuri. Sasa tuko nasema hivi mesana shemu wanatutia pale wenye tunasema kifo tufanye, naomba tufanye hiyo, sio shida. Kwa parlema tulifanya mabitu mingi, watu walilia mingi, wanasema tafadhali wakuwe na passport, watu wakuwe na nini. Tuliandikia ministre wa affaires étrangères akasema ataleta batajestale Beni, watu watakuwa nakuya kukamata passport kwa Kongomani. Tukaomba tena vile wapandishia hapa na walipandisha, watu walipata passport wenyewe wanaitafuta, waliipata. Na hivi tuliendelea kusema kama inaomba wabakie Beni iendelee, na mimi nawaza walitusikia. Mimi wanatoka hapa wanakuwa Beni, wabakie pale Beni, na hapa ni karibu ulia kutoka hapa kwenda kutafuta Kinshasa. Sasa niwaambie, unajua wakati hii vita ilianza, kila mtu iko na anajua kama shi wote na tunaiwaka kama wazungu wanakuwa nyuma ya Rwanda. Tunajua kama wa Amerika, Waingereza, wa Ubelgiji, wa Faransa, tunajua kama wanakuwaka tu nyuma ya Rwanda. Na wakati President Tshisekedi alikamata utawala, ilionekana wazi kama Kongo haikuwa na rafiki hata moya. Kabila alikuwa na rafiki moja, ilikuwa tu Rwanda. Mainji zote hatukukua, hata mzungu hakukuwa nyuma yetu. Na njoo vile Rwanda ilikuwa naenda kuli nasema wanaingia kwa Kongo jua kuyo watafute FDLR, wanaingia kwa Kongo jua Kongomani wanawauaka. Na hivi sasa bwana Tshisekedi alikamata naanza naye kuzunguruka, alianza kuzunguruka inji zote za dunia mzima. Daere watu walikuwa wakisema huku, ha president anashindaka iko naenda mumaavion, watu na hawajui kama iko naenda kuambia wale wazungu kama Wanyarwanda wanatudanganya, Wanyarwanda wanawadanganya kusema kama Kongo njo kunatoaka watu wa kwenda uwa watu hakuna nini, iko bongo mtupu. Wakati waliuanaka kule Rwanda, shi tulikuwaka hatukukuwaka. Sasa wazungu wakaanza kuelewa kama hii mambo yenye kila siku Kagame anapitaka huku iko nawaambia ni mambo yenye anatumika kuma maiti ya watu, anaenda anasema mtu protege wale watu wasitue, mtupatie silaha, na vile walimpatia silaha mingi, na ndio inatusumbua hapa sasa. President Tshisekedi akatoka huko, siku moja tukasikia wanatosha wa ministre, wakatia mama kuko, wakatia wa mama kwa affaires étrangères. Tukajiuliza tukasema, ah, omuka aliyoyo nemwe tokeriyeka ye bwana basungweria na nini na nini. Tulisikia siku kidogo mambo inaanza kugeuka, munaanza sikia sasa Amerika inakuwa nyuma ya Kongo, Waingereza nyuma ya Kongo, Waalema nyuma ya Kongo. Leo unaanza angalia Kagame anaanza lia, wanakata mamsaada yote ya Rwanda. Leo hawapati tena msaada. Leo wanasikia kumbe wao wakongomani wamekufa hivi. Paske Tshisekedi alienda hii mauaji yote ya machicho alienda kuonesha, mwangalie wenyewe watu washakafanya hii mauaji ya Beni, hii mauaji ya Beni, ADF égale Kabila, Kabila plus Rwanda, c'est la même chose. Yote anapeleka kule ndio wana comprendre. Ulisikia president wa Etats-Unis anasema watu wamekufa mamilioni mamilioni, tafadhali amani ingie kwa Kongo. Watu walikuwa wanasema, na leo sasa unaona wapolitisien wapinzani wako wapi?
Wako leo Bulaya, wako wanazunguruka kukuya kusema hapana, president wa Amerika usisaidie Wakongomani. Tunasema sasa Mungu anazunguruka huku na sitawaficha. Mtu mwenyewe anajua, wale awaambie kama nilisema watashindwa wakuye kudeba, mimi ndawaonesha. Kamitatu iko naandikia wa investisseur wote wenye wanataka kuya kwa Kongo kuambia wasikuye. Mimi natumika kwa mine, tunatumika kwa mine, tunaona wale wa investisseur wanakuya, wale wa investisseur na waandikia nao wanatupatia hivi vibarua, anasema msiende kule, unaona mkienda mtakuwa mnasaidia. Wanakuya juu ya amani. Mnapenda tu wako naingia kuiba mali yetu huku, wanaiba coltan, wanaiba cassitérite, wanaiba cuivre, wanaipeleka Rwanda na Rwanda inaibeba etu etu. Tuliwaambia hiyo kwisha. Sasa leo unasikia sasa wanaanza kuandika kusema wale wazungu wasikuye. Jua nini? Wanajua kama wakikuya hawa Wanyarwanda watajikimbilia. Sasa wewe Kongomani, kwa nini uko naandika hii kibarua? Niko na mapreuve, msiwaze mimi nasema bila preuve. Nakuwa na preuve yote, nakuwa na preuve zote kwa hao watu. Wandugu wapenzi, sitawaambia nini tumefanya kwa parlement wala hapa. Tumefanya vitu vingi, mais vile vitu vitakuwa na faida wakati hii vita inaisha. Bado hii vita haiyaisha, siwezi nikawaambia tumefanya kitu. Faut tupikane kwa hii ndio tuko naangalia. Kwa parlement mimi nafanya kama kawaida, nimaliza kama miaka ngapi tu mimi navifanyaka. Hapa sitakuya kuambia hapa, nilijenga kilalo fasi fulani, nilifanya nini? Nikiwaambia tumekamata ADF, tumeileta njoo hii, watu hawatakufa tena. C'est ça. Le reste vingine vyote tunavifanyaka, ile ni vitu kidogo kidogo, ni wenyewe wanaanza parlement ndio wanaweza wakakuja kubieleza, lakini sisi tuko tunapikanisha sana ile kitu akabambi. Vita iishe, tupikane adui ule, tumshinde adui Kagame, tumshinde, tutie amani irudie huku mu territoire ya Beni, tutie amani mu territoire ya Lubero, Manguredjipa. Tulikuwa na hatu yapata kama uwaji Manguredjipa. Leo ni nini? Ni ile vitu vinatusumbua na vinatuzungusha sana sana sana. Tafadhali tuingize, na niliwaambia wakubwa, hatuwezi tukafanya hivi vitu kama hatuambie vile vile raia. Hauwezi ukapigana vita bila kuingiza raia ndani ya ile vita. Tafadhali waambie raia na raia tusaidie kupikanisha huku, kupikanisha adui. Adui ni ADF, adui ni Rwanda. Vile vikiisha, pengine hii problème yote tunahimaliza katikati yetu. Tuna hatuta.